Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mtakatifu wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu, tunakuinua na kukubariki mwaminifu katikati ya kuipandia Tunduma FM. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tuongoze kwa jina lako na kwa uweza wako. Tawala Baba na kumiliki kwa msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Baba, uweze kumwezesha katikati ya kujua maarifa haya ambayo naachilia kwake kupitia jina lipitalo majina yote. Narudisha utukufu na heshima ni kwako wewe uliye Bwana, kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo ambalo unahitaji kujua wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lazima utambue hivi vitu, na ninajaribu kusema na watu wengi kwa jinsi ambavyo wanahitaji kujua maana yake nini juu ya habari ya utumishi. Mambo ya utumishi yana upana wake kibiblia. Kwa hiyo kama huwezi kujua upana wa kiutumishi, lazima utakwama kibiblia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye ambaye ameweka utumishi kwako lazima ausimamie huo utumishi ili uweze kumwakilisha yeye ndani ya utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hanifahamu jina langu, naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu. Ni mwalimu ambaye nahitaji kukufundisha ili uweze kujua kile ambacho unahitaji kukiishi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Simaanishi namna nyingine, lakini nahitaji tu utembee kwenye vile ambavyo Mungu amekukusudia, hasa kwenye maisha yako ya kiroho, hasa kwenye maisha yako ambayo hujaokoka. Ndio maana ninaweka msitizo wa kama hujaokoka, nenda ukaokoke, nenda kwenye kanisa lolote ambalo liko jirani pako hapo ili uweze kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ambalo tunalipata kabla ya neno, lakini kichwa cha somo ambacho ni nguvu au uwezo wa madhabahu na nguvu zake. Nguvu au uwezo wa madhabahu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hawezi kulielewa sana kwa jinsi ambavyo ninavyoeleza juu ya habari ya uwezo wa madhabahu na nguvu zake, kwa sababu kila madhabahu ina nguvu zake, lakini kila madhabahu ina uwezo wa nguvu zake. Kwa hiyo ukitaka kujua lazima uingie kwenye Biblia ili ujue hivi vitu. Kwa hiyo usipojua hivi vitu lazima vitakutesa kwa jinsi ambavyo unahitaji kujua uwezo wa madhabahu na nguvu zake. Kwa nini? Kwa sababu lazima utambue hivi vitu, kwa sababu usipotambua vitakusumbua. Namna ya madhabahu na nguvu zake. Mwingine anajiuliza kabla sijasoma neno, hii mwalimu ikoje? Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawa unakoabudu kwenye dhehebu lako, lakini ikatokea, najaribu kukuandaa ili ujue hivi vitu, ikatokea kuna amri imetoka kwa askofu au imetoka kwenye mamlaka ya juu ya hilo dhehebu yako, lazima mtaairisha yote ambayo mulikuwa mmeyapanga kwa ajili yenu, mtairisha kwa ajili ya hiyo kwenye dhehebu lenu, kwa sababu ya kusubiri, ya kupisha madhabahu ile kubwa ilivyoamrisha kwamba unahitaji, kinahitaji, hiyo ni amri, inahitaji kufanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu kila nguvu, kila madhabahu ina nguvu yake. Kwa hiyo kila madhabahu ina mdogo wa madhabahu yake. Kwa hiyo hicho kitu lazima ukijue sana kama mwana wa Mungu au kama mwana wa Mungu uliokoka. Usipojua lazima kitakutesa, kwa sababu hutajua namna ambavyo unahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kwenye Wafalme wa Kwanza ule mstari wa 18, ule mstari Wafalme wa Kwanza 18 ule mstari wa 32.
Tunataka tujue jinsi ambavyo madhabahu jinsi ilivyo. Neno la Mungu linasema, naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu akizunguka madhabahu. 38, 18 ule mstari wa 38. Neno la Mungu linasema, ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kundi la mawe na mavumbi, ukalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. 39. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwamba ni Eliya alikuwa anabishana na wale miungu Baali, lakini wakati anabishana na yule miungu Baali, wale waliokuwa wanamwamini Baali kwamba ndiye Mungu, na huyo Baali alijibu, alikuwa anajibu nadhani kabla hawajampambanisha na Mungu wa Eliya ambaye ni Mungu nayemsema. Mungu ninayemsema ni Mungu ambaye unahitaji kujua sana, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anajitosheleza. Ndio maana wakati anamwambia mshikeni Mungu wangu au badilikeni, Eliya anawaambia wabadilike waje kwa Mungu, lakini wale wakakataa. Na Eliya akaamua kusema basi hakuna shida, basi tujenge madhabahu. Ikabidi Eliya aingie gharama ya kuja kujenga madhabahu ya Mungu, ambaye akakusanya mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji katika vipimo viwili, akakusanya mawe. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anamdhihirisha Mungu wake. Alikuwa anamdhihirisha Mungu huyu ambaye ninayemsema. Alikuwa anamdhihirisha Mungu ambaye alikuwa anasema. Kwa nini? Kwa sababu wakaanza kushindania huyo Mungu kwamba yupi atakayejibu ndiye tutakayemwamini. Ni kitu cha ajabu sana ambacho kilitokea hapa, ambacho mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM huwezi kujua. Lakini kitu kilichotokea hapa ni kwamba Eliya akaamua kumdhihirisha Mungu wao, na akawaambia waanze wao ili Mungu tuone Mungu wao anavyojibu. Na walianza wao wakamjibu, wakaanza kuomba Mungu bahari ili aweze kujibu, lakini hakujibu. Ukisoma 18, Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia ule mstari wa 20 mpaka kumaliza yote mstari, utajua hiki kitu nachoeleza. Kwa nini? Kwa sababu walivyoona wanaomba alafu hajibu, waliona wanaomba alafu hajibu. Kitu kilichotokea, waliamua kuamua kitu kingine. Kwa nini? Waliamua kwanza kujichana miili yao, ili kwamba wakaanza kujichana ili damu zile wanazitumbukiza kwenye vile wanavyoombea kwenye madhabahu yao, lakini bado Mungu hakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Bado Mungu hakujibu. Na ndio maana wewe uliye mwana wa Mungu huwezi kushindanishwa na miungu mingine, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye ni zaidi, ni Mungu ambaye ni moto, ni Mungu ambaye anaweza, ni Mungu ambaye ni nguvu, ni Mungu ambaye ni uweza. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kilichotokea ni kwamba kikatokea kitu ambacho hiyo 38, ndipo moto wa Bwana ukashuka. Alivyoanza kuomba Eliya, ulivyoshuka ule moto, kitu kilichotokea, ina maana 39 unakuta na watu walipoona wakaanguka kifudifudi. Kwa nini? Kwa sababu waliona kitu cha ajabu. Mungu akajibu pale, ambaye ni Mungu wa Eliya, ambaye huyo Mungu wa Eliya ndiye ambaye ninayekwambia. Huyo Mungu wa Eliya ndiye ambaye ninayekuthibitishia leo hii nikiwa Tunduma FM, nikiwa kwenye redio ya Tunduma FM, nikiwa kwenye Ebeneza TV kwenye YouTube. Ukijua hivi vitu lazima viweze kukuwekea vitu discipline, Ya kujua jinsi Mungu alivyo na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue na utambue wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Usipotambua hivi vitu vitakutesa sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni zaidi. Mungu wetu aliweza kuwadhihirishia kwenye mnyungu bahari, aliweza kuwadhihirishia, lakini mpaka alivyowadhihirishia Elia aliamua maamuzi mengine. Kitu alichoamua Elia, aliamua kwamba ninyi, okay, Mungu wangu amedhihirika, Mungu wangu amedhihirika. Sasa je, mnarudi kwangu? Mnarudi kumsikiliza huyu Mungu? Wala waligoma, wale watu waligoma. Na Elia aliamua kutafuta panga na kuanza kuwachinja, na hawakukubali. Pamoja na kuchinjwa watu 400 na kitu walikuwa wanakataa kwamba hawawezi kumrudia Mungu wa Elia, lazima wanamfuata Mungu bahari hata kama hajajibu. Kwa hiyo lazima ujue na kichwa, kumbuka kichwa kinasema nguvu ya uwezo wa madhabahu na nguvu zake. Kwa hiyo wakaishia hivyo, lakini walikufa. Kwa nini walikufa? Au walifia kile walimfia Mungu bahari. Waliamua kumfia Mungu bahari kwa jinsi ambavyo alikuwa amewakaa ndani yao. Kwa hiyo usijaribu kuona mtu anafia miungu mingine. Usijaribu kuona anatetea miungu mingine mpaka anaamua na kutoa na sadaka, mpaka anaamua na kufanya kitu ambacho ni cha juu sana kwa ajili ya kuiheshimu ile miungu. Usijaribu kuona nani. Kuna watu ambao hao walikuwa wanashindania na Elia, walikufa, waliamua kufa, kuchinjwa kwa ajili ya kutokwenda kwa kumfuata Mungu wa Elia, ambaye ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu ambaye madhabahu yake ni yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Luka 3:16, neno la Mungu Luka 3 ule mstari wa 16, neno linasema, Yohana akajibu akamwambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili hata kulegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu yalikuwa ni maswali ambayo watu walikuwa wanauliza kwa Yohana Mbatizaji. Wakati wanamuuliza kwamba hivi Yohana, kitu kinachotokea mpaka saizi ni kitu gani ambacho kinachotokea? Lakini cheki alichowajibu Yohana. Aliwaambia, huyo mimi nabatiza kwa maji, lakini yuaja nyuma yangu ambaye anabatiza kwa moto, ambaye ana nguvu kuliko mimi. Najaribu kueleza madhabahu yenye nguvu, lakini ambayo inaleta madhabahu yenye nguvu na nguvu zake. Kwa nini? Kwa sababu Yohana alijikatalia, akasema nguvu yangu pamoja na kubatiza kwa maji, lakini yupo nyuma yangu ambaye anakuja na nguvu ambayo atabatiza kwa moto, ambaye akisema mimi sina hata nguvu ya kufanya naye, lakini huyu anayekuja juu yangu ina maana ana nguvu kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ana nguvu kuliko mimi. Mimi nabatiza kwa maji, lakini anayekuja kwangu anabatiza kwa moto. Yuaja ana nguvu ambaye stahili hata kushika gidamu ya kamba ya viatu vyake. Kwa nini? Kwa sababu ana nguvu mno. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kueleza nguvu ilivyo na nguvu kwenye madhabahu ambavyo imepishana. Kwa hiyo Yohana alikuwa anakataa jinsi ambavyo msijaribu kuona mimi nina nguvu, lakini yupo anayekuja na nguvu. Na Yohana sio kwamba hakuwa na madhabahu, alikuwa na madhabahu ambayo ilikuwa ni ya Mungu, lakini alikuwa akidhihirisha kwamba anayekuja kwangu, pamoja na kusema nitambatiza kwa maji, lakini yeye ana nguvu zaidi kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kwa hiyo lazima mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, lazima ujue hivi vitu. Usipojua hivi vitu vitakutesa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko tayari kukifanya hicho kitu kwa sababu ya vile ambavyo anahitaji utembee kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo usipotembea kwenye neno la Mungu lazima utakwama. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji utengeneze madhabahu kubwa. Tutashuka huko chini utaona jinsi ambavyo navyokuelekeza. Lazima utengeneze madhabahu yenye uwezo wa kusikika vyema. Lakini kama kuna madhabahu ambayo ni ndogo, ndo maana huwezi kupata majibu, kwa sababu madhabahu yake ni ndogo kuliko madhabahu ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wengine unaenda kuombea mgonjwa, pepo linasema siondoke. Kwa nini? Kwa sababu imekutana na madhabahu ambayo ndani yake haina nguvu. Madhabahu ni ya Mungu, lakini haina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utambue hivi vitu. Ukitambua na ukivijua hivi vitu, utajua namna ambavyo unahitaji kutengeneza madhabahu ya Bwana yenye uweza, madhabahu ya Bwana yenye nguvu, madhabahu ya Bwana ambayo inakuletea matokeo sahihi. Kama huwezi kutengeneza, ina maana haiwezi kukupa namna ambavyo unahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja ambapo tulionana na mtu mmoja ambaye walikuwa ni machifu. Chifu, tulionana na chifu wakati ninapanda kwenda mlimani. Nilikuwa napanda, tulikuwa tuko watu kadhaa tunapanda kwenda mlimani kwenda kuomba. Wakati huo tukaonana na yule chifu ambaye yuko na watu wake wale wanaowalinda wale wachawi ambao wanaowalinda wale machifu. Wakati tumeonana nao, mimi tukapandisha sisi tukasalimia kawaida, kwa sababu hatuwezi kusalimia kwa jinsi ambavyo tunahitaji kusalimia, kukaa chini. Siwezi kukaa chini kwa ajili ya kumsujudia chifu. Hicho ni kitu ambacho kwangu hakiwezekani. Watu wakawa wanapisha njia, lakini mimi nikasogea jirani, tukasalimia jirani, lakini hawakusalimia mikononi kwa sababu ndani yao hawahitaji kusalimia watu. Na tulivyopita tukagundua kwamba kumbe yule ina maana ni chifu. Wakati tunapandisha mlimani, ikabidi watufuate mlimani kuja kutukamata kama na maana tumefanya yani tumefanya hatujawaheshimu vile ambavyo tumesalimia. Na siwezi kukaa kumsalimia mganga eti kupiga magoti kwa sababu ya mganga. Na istahili kumpigia magoti ni Mungu peke yake, ambaye ni Mungu wa Ibrahim, ni Mungu wa Isaka, ambaye ni Mungu wa Elia, ambaye ni Mungu ambaye ninayemwabudu, ndiye ambaye ninastahili kumpigia magoti. Nitamsalimia kwa heshima ya kibinadamu, lakini sitataka kumsalimia kwa heshima ambayo wanamheshimu kwa sababu amebeba madhabahu za giza. Sio rahisi, na siwezi kufanya hicho kitu. Wakafuata kule juu. Kile kitu walichofuata kule juu kilichotokea, wakaja kukamata watu, lakini wasituone sisi ambapo tupo. Ndipo wakaja kutuelekeza watu ambao walikuwa na kambi lingine la maombi, wakaja kutuambia wamefuata wachifu wamefuata huku. Tukajua kile tulichokifanya pale chini wakati tunapanda. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunahitaji kujua. Madhabahu ya Mungu ni zaidi ya madhabahu ya machifu, ni zaidi ya madhabahu ya waganga. Ndio maana tukaacha vile, wala hakuna kitu kilichotendeka. Na wakashuka wakaonana na wale watu, wakaja tu kutupa ripoti. Kwa nini? Kwa sababu najaribu kukwambia wewe uliyembeba Mungu, wewe uliyebeba madhabahu ya Mungu, lazima ujiamini na madhabahu ya Mungu, kwa sababu Mungu anafanya kitu cha kudhihirisha madhabahu yake. Lakini kama unategea, na ndio maana huwezi kufanya kitu chochote. Mwingine anasema imekaeje mwalimu? Ndani yangu nimeweka, ndani yangu kwenye nyumba zangu zote ni madhabahu za Mungu. Zote nyumba zangu ni madhabahu za Mungu. Nina nyumba kadha wa kadha, lakini zile nyumba ni madhabahu ya Mungu. Kwa sababu yoyote aliye na shida mbalimbali akiingia kwenye malango yale, madhabahu ya pale nyumbani itamkatalia namna ambavyo hiyo shida inavyomtokea. Kama unakumbuka niliwaisema juu ya watu kadha ambao wanakuja, lakini wakiwemo house girl, lakini alikuja mtu mmoja.
ambaye ametoka mbali, alivyofika nyumbani, kwa sababu ya ile madhabahu inavyomtesa aliyotoka nayo, ikabidi adondoke, aanguke na adondoka apoteze ufahamu. Kwa nini? Kwa sababu amekutana na madhabahu ambayo si rahisi sana kuacha vile alivyo. Lazima imtoe, lazima iondoe vile, hata kama hatujasema, kwa sababu tumeshaisemea ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakiwa na shida wakikanyaga kwenye malango haya, watu wakiwa na shida wakikanyaga kwenye malango haya wapate kufunguliwa. Na akafunguliwa, akafunguliwa, alikuwa anazimia, akafunguliwa. Alivyofunguliwa hakuzimia tena. Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo madhabahu ilivyo na nguvu. Kwa sababu isipokuwa na nguvu, ina maana haiwezi kuleta matokeo sahihi. Ndio maana utaona familia inaonewa, kila yote aliyopo mla anaonewa, huyu shida ni hii, huyu shida ni hii. Kwa nini? Kwa sababu shida haiko sehemu nyingine, iko ni kwenye madhabahu hiyo ambayo unayoitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale machifu walirudi. Kwa nini? Kwa sababu hawawezi kuja kupambana na madhabahu ambayo ni madhabahu ya Mungu. Ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Marko 3 ule mstari wa 27, neno la Mungu linasema hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo utakapoiteka nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa na nguvu kama huna madhabahu yenye nguvu. Huwezi ukamteka yule mwenye nguvu ili akaweze kutoka mle ndani. Yaani wamemfunga mtu na nguvu za giza, wamefunga ukoo na nguvu za giza. Wewe unataka kukomboe ukoo, kama huna nguvu, ina maana lazima uwe na nguvu za kumuondoa yule aliyemiliki kwenye ukoo, aliyemiliki kwenye mili ya mwanadamu, aliyemiliki kwenye mfumo wa magonjwa, kwenye mfumo wa mapepo yanayomsumbua. Lazima ndani yako kutengenezwe nguvu ambayo hiyo nguvu ya Mungu ambayo iende kumngoa yule ambaye imfunge yule mwenye aliyetawala, ili iingie nguvu nyingine. Kwa nini? Kwa sababu kwenye Yeremia inatuambia nimekupa mamlaka ya kung'oa na kubomoa. Kwa hiyo ukibomoa lazima uweke nguvu ambayo utumie nguvu ili ya kumtoa yule ambaye amekaa mle ndani, ambaye analeta shida, ili aondoke yule mtu abaki huru. Lakini kama madhabahu yako haiwezi kung'oa, ina maana ujue madhabahu yako haina nguvu. Ongeza nguvu namna ya kuomba. Kuna madhabahu ambayo mtu anatembea nayo, na ndio maana akitembea sehemu yoyote anaweza akapita, alafu vitu vikawa vinatekea. Lakini kuna madhabahu ya kuijenga ambayo wakina Elia walijenga, lakini ndivyo ilivyo, kwa sababu ukibeba ile madhabahu inakuwa inaenda kudhihirisha kile ambacho Mungu anahitaji kukidhihirisha hasa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue hivyo vitu. Usipojua hivyo vitu, utajishangaa ukikaa kwenye utumwa, utashangaa ukikaa kwenye mazingira ambayo si mepesi sana kwako. Kwa nini? Kwa sababu yanakuletea matokeo ambayo si mazuri kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue hii, mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lazima utambue hivi vitu. Ukishatambua hivi vitu, wala haviwezi kukutesa. Kama haviwezi kukutesa, lazima ujue jinsi ambavyo unahitaji kutembea na nguvu za Mungu. Ukitembea na nguvu za Mungu, lazima ujue mazingira, namna ambavyo wewe una mamlaka ya kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu, Wafalme wa Pili ile 2 ule mstari wa 9. Wafalme wa Pili ile 2 ule mstari wa 9, neno la Mungu linasema, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo, nitakutendea kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. 10. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapo Ondolewa kwako utalipata, lakini hukuniona hulipati. Bwana Yesu asifiwe. Kama hukuliona huwezi ukalipata. Kwa nini? Kwa sababu Eliya alikuwa anatwaliwa kwenda mbinguni. Wakati anatwaliwa kwenda mbinguni, kitu ambacho kilichotokea ni kwamba Elisha akamwambia, omba kitu chochote nitakupa. Kwa nini? Kwa sababu kama hujaniomba ina maana siwezi kukupa. Kama hujaniona navyotwaliwa huwezi kupewa. Lakini ukiniona navyotwaliwa ina maana nitakupa. Kwa hiyo kama nitakupa, lazima ujue kwamba utembee ili unione jinsi ambavyo ninavyoondoka. Kwa nini? Kwa sababu yule Eliya alikuwa madhabahu yake ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo kama madhabahu yake ilikuwa ni kubwa, lazima utambue hivi vitu. Kwa vile ambavyo madhabahu yake ilikuwa kubwa, lazima Elisha alikuwa anatembea naye, na madhabahu yake ya Elisha ilionekana kwamba madhabahu yake ilikuwa ni ndogo. Ndiyo maana akasema huwezi kuniacha kaka. Kwa nini? Kwa sababu ninajua kinachoendelea. Na akasema okay, sawa, kama siwezi kukuacha, lakini ukiniona ninatwaliwa nitakupa. Kwa akasema omba lolote unalotaka. Kwa nini? Kwa sababu aligundua Eliya amekimbia duniani kwa sababu ya yale majukumu wakati yamemtinga. Na akamwambia kama amekimbia roho yake ile, kwa maana hii inahitaji mimi niombe maradufu ya roho yake. Yaani roho yako hiyo iliyokuwa na uchaji wa Mungu iwe mara mbili kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Elisha akawa makini namna ambavyo anahitaji kumuona ili aweze kupata kile ambacho ameahidiwa na kaka yake. Kwa nini? Kwa sababu kaka yake alibeba madhabahu kubwa na anatwaliwa naenda mbinguni. Kwa sababu na anatwaliwa naenda mbinguni. Kwa sababu ni watu wachache ambao unapata neema ya kuondoka moja kwa moja, hamna kuonja mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue hivi vitu. Kwa hiyo kama huwezi kutambua, Elisha akaomba roho yake ya Eliya ije kwake mara mbili. Yaani utumishi wake ambao uliotukuka kwa Eliya uende kwake kwa Elisha mara mbili, na ikatimia. Kwa nini? Kwa sababu ilivyotimia mara mbili, ikabidi Elisha aanze na mazingira hapo hapo anavyovuka, akaanza akamuona Eliya anavyovuka. Kwa hiyo akaanza na mambo hapo hapo, akaanza kumtoka. Aliita dubu anavyotoka tu kula, akaita dubu, ikawararua watu, vijana walikuwa wanamcheka na ikawararua, ikawaua. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na Mungu, ukitunza madhabahu ya Mungu, ukimtunza Mungu, ukikaa vizuri na Mungu, uko tayari kitu chochote utakuwa unaamrisha, kama vile ambavyo unaweza ukamtuma yoyote unavyoamrisha. Lakini vile ambavyo mtu unajaribu kutegea vile ambavyo vya kukaa na Mungu, ndivyo ambavyo vinaleta matokeo hayo ambayo huoni matokeo ya Mungu akidhihirika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na akaomba mara mbili. Kwa nini? Kwa sababu mpaka kaburi la Elisha, mpaka kaburi la Elisha walikuwa wanapita na maiti kwenda kuzika mtu aliyekufa. Lakini walipofika kwenye kaburi la Elisha, yule mtu alivyogusa tu lile kaburi la Elisha, yule jamaa alifufuka. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya mauti ya Elisha, ya nguvu ya mauti ya Elisha aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lazima utambue namna ambavyo unahitaji kujaza madhabahu yako iwe na nguvu. Kwa nini? Nguvu zako zitaanza kudhihirika kwa jinsi ambavyo unatembea na Mungu, kwa jinsi ambavyo unatembea na Mungu, jinsi ambavyo unadhihirishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unadhihirishwa na Mungu, lazima Mungu ajitukuze kwako. Mungu Akuwezeshe wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Mungu akuwezeshe wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM ili uweze kutembea na nguvu za madhabahu. Nimesema nguvu ya madhabahu, ndio maana mtu anakuamrisha kwa sababu ya madhabahu iliyo juu, ndio maana inaamuru. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kwako, utakuwa na mamlaka ya kuamrisha vita ambavyo unaviamrisha kwa sababu madhabahu zake ziko chini ya standard. Kwa hiyo kama ziko chini ya standard, lazima ujue hivi vitu ili uweze kutembea namna ambavyo unahitaji kuenenda hasa kwenye utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa unategea unajiangamiza mwenyewe au unajikomesha mwenyewe. Lakini ukikaa kwa Mungu kwa uaminifu, ina maana Mungu anakuwa pamoja na wewe ili aweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hufahamu jinsi ambavyo naitwa Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga, ni mwalimu ambaye ninakuletea hiki kipindi kila Jumatano saa 3:30. Lazima upate mafundisho ambayo uweze kusonga mbele, na mafundisho yetu hayafanani. Mafundisho yetu yanakuletea mafundisho tofauti tofauti kwa jinsi ambavyo unahitaji kujifunza. Tuna nusu saa, ndio maana tunakupa kile ambacho Mungu anatupa kukupa wewe siku ya Jumatano saa 3:30 mpaka saa 4. Mungu wa mbinguni aweze kukubariki sana. Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe. Yehova Nisi, Yehova Shama, asante Mtakatifu kwa ajili ya neno lako juu ya madhabahu. Jina lako litukuzwe Adonai, niko ambaye niko, Bwana wa mabwana, mtakatifu wewe unaishi kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea matukuzo na heshima na adhama ni kwako wewe uliye mwema, kupitia jina lipitalo majina yote. Baba, narudisha utukufu na heshima ni kwako wewe uliye mwema, kupitia jina la Yesu. Mungu mwezeshe mtumishi wako huyu, wawezeshe Baba katika jina lako na katika uweza wako, ili Baba waweze kukaa na nguvu yako, ili Mungu wetu kukaa na madhabahu yako yenye nguvu, ili waweze kushinda na zaidi ya kushinda kupitia jina lipitalo majina yote. Baba, narudisha utukufu na heshima ni kwako wewe uliye mwema. Sante mwaminifu.